Jaketa Baladesh Pela Mazopada Mazura Bakatesha Keta Bantaraba Yakopaze Rabahazoda Taramande Sokota Baladai Kuzika Ntera Bakopari Brahazada. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Liko Jaketa Mantaraba Yako Pradanda Zante Korama Shaiko Pastor Gradesha.
Mando Ribo Prihada Montara Blahada Leko Shantana Mando Ribrahada Leko Rabaya Mante Regezakata Ejibrahada Vando Riboho Brahata Karabazanta Rablahada.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lako jakata banta raba kopasatarade ikaranta raba sopradahaze shokia kasante rabai inasto robo shantena manta raba kopade lekazeke sheketebrahade zantena manto robo shakabaradese akia bahada.
In the name of
Kwa mamlaka ya jina lenye uweza la Yesu, neema yako Jehova ikaendelea kujizurisha kwa damu ya Yesu.
Nuza
Baba Mungu, tunakuja mbele zako, tunaomba neema yako Bwana ikaendelea kujidhihirisha muda na saa kama hii, kwa mamlaka ya jina lenye uweza la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
Mazakata Rabando Zikamana
Ninakuja kinyume na kila roho zote za adui kwa damu ya Yesu. Baba, tenda muujiza tena usiku huu wa leo.
Rababasi Leko Shatarabakora Bakasaya Rido Yakashanda Rababasaya Rido Yakashata Rabahaso Paradagaza Leplada Jantana Mando Ribokosaria Bahasa Leko Shantarabraha Zende Rido Kontarabagaza Leplada Jantana Mando Rikasayada Zoko Prehira Mantera Gazakata Regazanta Riboko Rababahasorida Rado Shanta Rabahade Reko Shata Rabahakasaya Leko Shantana Mando Riboko Siamande Ikarababasaya Mando Roboseke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Ninakuhitaji Jehova, ninahitaji nguvu zako, ninahitaji baraka zako, neema yako na kibali chako kiwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuja kinyume na kila roho zote za adui kwa mamlaka ya jina la Yesu. Likabashakatabaladuza la lebrada hazantarabakorabashada mantereke zoko shaketa baragada lelibranda sonta na makarada gadosteripiha meriko zante rabayako parada bazante labragadesh jekizante rabayatosa ribrihanta rabakopra dehaya. In the mighty name of Jesus. Leluko shakata balade hanso robo.
Mazakarababasaya Rada ya Basanta na Mando Ribose Labaya Nazokota Rabahanda Redo Shanta Rabaha Redo Sata Parada Gazakate La Preda Jantana Mando Rikosakate Lazunte Ribo Kontana Mande Ijakatu La Kusha Panti Ankaido Ontana Mando Zopaya La Kashante Rabagada Rado Shante Riboko Saprihida Leko Shabraha Ventorika Mantana Mande Rikashakatu Ejakabarada Leliza Mantaraba Jantaraba Radayaba Sayamando Rido Yakashantara Blahada Rido Yakashante Regezekete Jakarababasike Riko Shanta Ribosika O Karabayanda Leko Jabarada Basente Rimando Zika Parada Mozabarada Mendiza Kontanamande Arabayanda Raba Rekashanto Rebrihita katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Palana zaiko zante ragadoshi akapai. Enama sotira brahada. La lezontia kaste regredozantera bakata. La lobrahanta raba sheketeri gradoza. La lenzo ika sante na manda raba kopradagadeshia. Karabashantaraba kobra lelizontina kantaragadosha kabai erama zokantaragade jekerede gezonta ribi gazoka paradea meriko zandera bahazoya menizo rikantera bagadosh jakanta raba kora mazanta ragadoshia lelezo ikasanta raba konta rabagade leleze ikasantena manta rabaya perima zoi kataraba ya konka rabagaduza brigade la lezandena konta rigradeza riprahada la labranda sokanta raba koprada meneste rende sekete regrede balama zanta raba koprada gaduza. Katika jina lenye uweza la Yesu. Baba, ninaomba mkono wako wenye nguvu ukawe pamoja nasi kwa mamlaka ya jina lenye uweza la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mozabaya Lego Jantanamande Lezika Rabahazovanda Baradia Subra Anta Mejantanamando Legazanta Regazakata Zekete Regazakatu Rakashanta Rabagada Masakata Rabakatokote Lekashakata Labagadu Jikabaya Katana Mazante Lakatoja Talabahaza Maganta Zokote Radaya Basante Mazakata Rabagade Regezekete Gedegede Zakantanama Lekosha Prahada Ronta Sotanamande Riko Shantarabagaza Lebobobosia Parabayanda Mozeketea
Na yule uliyemkusudia jioni ya leo, usiku huu wa leo, Baba, nenda kaseme naye kwa mamlaka ya jina lenye uweza la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nenda kaseme naye yule uliyemkusudia Jehova. Likoda bazanda rabakopra da gazoi kasade lelinza iko sandena madai ko sante raba ya kopradai edama zantera gadoza rikadezo prahaya. Kwa mamlaka ya jina lenye uweza la Yesu, ninanyamazisha kimya kila mipango yote ya adui kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu, nguvu zako, nguvu zako Jehova, nguvu zako Jehova zikatawale. Leblanda sokita maragadoza priana mazata leliko shaketa manta raba ya kopradea lalezo ika santa elanda Torina andai kozande rabakopra dagazo prahaya.
Moja Barada Ikabarada ya Bazete Leko Shantera Bayende Mandiza Kontana Mande Baradia Zaba Ato Orada Yaba Rade Bakaya Namando Ikarada Bazanta Legaba Santana Manda Rikosha Paya na Mazoko Vede Lekosha Prigada Eka Prahadia Zopra Ada Mezanta Lagade Rigazanta Namagado O Karaba Zantanama Orika Yaboya Lebaya Namasanta Rabagade Ikaya Kasuko Pelela Kaido Zintanama Loprahada Seprehida Rantaya Basoko Prigida Zoko Prahaka Duja Vede Rintaya Kasuko Prahara Mosa Peita Rukaindo Seteria Dosaya Aduza Beko Shampre Eta Koprihida Zaido Saprahada Meko Chantoraba Bayana Kayaga Ngaina Masontila Boya Ngaino Sablahaka Separanaya Mazante Ikamante Rabajakate
Inda marada hazota peledo sante rabaya pelema zande rabakonsaribrigate loza tera maganza rikonta na magarate terida igozinta rabaya kopra da gazo pradea tanama zarigra doza lelezo ika santa raga dozia prahade ekaba shante raba koprade leliko zande raba kopra dahaya menizo rikada lelizo ika zanta rabaya pelibranda sonda katera de elade hazoika sante raga doshia kapai ebranda sokira mahazaika tarabaya peribra dahaze ezandera bahazokotaba leliga zoika sante rigradoza kira bashanta mazakata baladuza lelizandela bagazokirama enia zokinta rabaya perimba hazondia hazada ragaze ikosika tabalade pelibranda soki ya hazanda elane zoika sante ragadozia prahade inda maraka tosi ya braha, kwa mamlaka ya jina lenyweza la Yesu Kristo wa Nazareti ya. In Jesus name I pray.
Shatora.
Amen. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Nguvu zako na baraka zako ni kuu. Tunajikabidhi mikononi mwako tena usiku huu wa leo. Tunapoanza kipindi hiki, tunaomba Baba, neema itokayo kwako ikawe pamoja nasi. Yesu, wewe ndio mwalimu wa walimu. Achilia roho yako ya walimu na roho yako ya kinabii mahali hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen. Lipragazoko shakatabala peliblanda sonta raga deste lipragadesh shaketa raba ya dahanso robozo brigade palama zandela konta raba gadeste likadosha kapai kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 amen. Unaweza, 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 Yesu, unaweza, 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 Yesu. Usifiwe Yesu, usifiwe, usifiwe, usifiwe Yesu, usifiwe, usifiwe, usifiwe Yesu. Una nguvu tena, una nguvu, una nguvu, una nguvu, Yesu, una nguvu, una nguvu, una nguvu, Yesu. Haleluya tena, haleluya, haleluya, oh haleluya, amen, haleluya, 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 amen. Una nguvu, una nguvu, una nguvu, Yesu, Usifiwe Yesu, usifiwe, usifiwe. Haleluya, usifiwe Yesu, usifiwe, usifiwe, usifiwe Yesu. Haleluya, haleluya. Oh Jesus. Haleluya, amen. Haleluya, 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 amen. Unaweza, unaweza, unaweza Yesu, unaweza, unaweza, my God, unaweza Yesu. Likoza katabala gazokotabala inaikozantera goza pragade leliko shanteraba ya kopradai nenizori kantaraba koprada gazontaraba ikopradea leliza iko saketa rana hantori brigada menizo ripra hata mantaraba ya koprada leliza ndeya kontara gadoza rikantena magaradish shekerede zoripra hantaraba koprada gadea laleza ndena makomprada gazoko tabalade jekerida hazanda arana taiko santa raba ya koprade gazokopa. Haleluya, haleluya, oh haleluya, Yesu, haleluya. Aratakaduza bala Mitsurina makara de zon ataraba Irina zanantara dagadushe kabalada Irina surama santarada Ikai kataramadas teredesha Ridaiko zamarada Inaiko rantera mazerko santerabaya Peri santeranana Inaiko santerabaya kontarababa Irane zorinai Ina zorina santa mezandela nostarikadea dabaya Inare kandera bayado sanama Irani zorina e kantera bayadu sabalada Irani uzarina mai Ikatako zatera bakora na mazanda mezakatera kusatera mandara bakapa leloko jaketa barana mazanda rabakonta rabagadesha. Endelea kuomba pale ulipo, endelea kuomba. Naona uwepo wa Mungu ajabu. Ranaso riga dezo ripra dahanta mandera kazoko palada gadoza rabaya pelibra ndasoki tabaladea lalande ya kunkara bazoka tamaragate lalazo ikasantena gansa ribra hapalada andada gazoka tabaladea alada azori na magata ataraba ya konta andarina zorima hazai katarade shareda gadonza raba katerada lelibra dagazoika sarigradea ratarama zonda makarada gadose ribiganzara bakopaga jakabada garaduza mantaraba doza rakateza menesto robo zapada elande sokita mantera bagosa bragadea anasto ribra hataya elana sorigandena hazanda rabakopaka. In the mighty name of Jesus.
Leda
Hey, Jesus.
Lemanda Koria Bazanta Leda Hande Keshikarida.
Amen.
Tunaendelea na kipindi chetu tunajifunza kuhusu nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu kwa lugha nyingine wanasema upako. Neno upako limetokana na neno kupakwa mafuta. Kwa anointed one. Nguvu za Mungu. Upako unamaanisha nguvu. Kiroho mtu hawezi kufanya jambo lolote kubwa likawa na matokeo bila nguvu. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho, nguvu za Mungu, nguvu ndio zinazotofautisha kati ya mtu mmoja na mwingine.
Amen.
Mfano, Mungu amekuita. Unaona wanafunzi wa Yesu, Yesu akawaambia msitoke Yerusalemu mpaka mvikwe uwezo. Maanake alikuwa anawaprotect wasije wakaingia kwenye huduma bila nguvu za Mungu. Kwa sababu wakiingia kwenye huduma bila nguvu za Mungu, kuna tatizo linaenda kuwapata kwenye huduma. Wataanzisha vita, halafu hizo vita watakuwa hawana uwezo wa kuzipigana. Unajua hata kiroho tu, kwa mfano, hata ukiangalia ndoto za mtu unaweza ukajua kiwango chake cha nguvu, kwamba kwenye ndoto zake yeye anaota anakimbizwa, alimanusula akamatwe, anatoka kwenye ndoto. Au masayo, yani ndoto zake, yani kwenye ndoto vitu vyote vinavyomtokea kwenye ndoto vinamshinda. Sasa kama vinamtokea kwenye ndoto vinamshinda na hiyo, maana huyu kwenye ulimwengu wa roho nguvu zake ni chache. Misali sura ya 10 mstari wa 24, chap chap hapo. Talabagaduza katabalada. Leo nataka tuangalie hatua zinazo ambazo mtu anachukua, hatua za kumiliki nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu huwa zina hatua. Paladezo kita 10:24 lazoko shakata pelibra hada.
Mithali 10 10:24.
Misali sura ya 10 mstari wa 24. Somea haraka.
Aogopacho mtu asiye haki.
Paduza keta baladuza kita maradai kimhubiri parada hazoki shaketa manta raba yakopa setilia uma zeri zateka parama daste likazoki shabalada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo nataka tujifunze kuhusu hatua za kumiliki nguvu za Mungu. Kwanza, kabla sijazipeleka kuwa kwenye maandiko, huwa kuna hatua kuu huwa ziko tatu, kwa sababu ile ya nne mtu anamiliki sasa nguvu. Kwenye hatua ya kwanza ya nguvu za Mungu, hiki huwa ni kipindi ambacho Mungu anakutumia ukiwa bado mchanga. Unakuwa na makando kando yako mengi, hujaokoka vizuri, lakini Mungu anakutumia. Anadhihirika kwa kiwango kikubwa. Hatua hii huwa tunaita ni hatua ya Roho Mtakatifu. Unajua Roho Mtakatifu alivyokuja, akaja na mfano wa njiwa. Watoto wa njiwa hawatafuti chakula, hata kutafuna wanatafuniwa. Kwa hiyo chakula wanaletewa na kutafuna wanatafuniwa. Kwa kwenye hatua ya kwanza ya nguvu za Mungu, mtu akiombea kitu kinatokea, ila hana upako huo. Ni kama ishara, huwa anapewa kama ishara. Anaweza akawa na imani kubwa mpaka akatishia hata wachungaji wakawa wanamuogopa. Akitamka kitu kinatokea, akiombea mgonjwa anatokea, alafu ana imani. Kwenye hichi kipindi ndipo watu wengi huwa wanaangukia, kwa sababu anajaribu kuonjeshwa neema ya Mungu, lakini huyu mtu bado hajakuwa. Maanake huyu mtu hamjui Mungu na hajui kitu kinaitwa mapito, ila anajaribu kuonjeshwa neema ya Mungu. Kwenye hii hatua unamkuta mtu yani akitamka kitu kinatokea, halafu ana imani Na hata maombi yake anaweza akamwambia Mungu, usipotenda mimi naacha kukutumikia. Bwana anatenda pale pale. Yaani Mungu hataki amkwaze kwa sababu bado ni mchanga. Kwenye hichi kipindi mtu huwa anajua amemaliza kila kitu. Na kuna wengine kwenye kipindi hicho huwa wanaenda kwenda na kufungua huduma. Kwamba Bwana atakuwa yani kwa nguvu hii anaenda anaanzisha na kanisa. Baada ya muda anakuja anashangaa nini kinaendelea kwenye maisha yangu. Vile vimiujiza vilivyokuwa vinatokea vinakata. Ile neema iliyokuwepo inakata. Kile kibali alichokuwa nacho kinakata. Kwa sababu hii hatua ya kwanza ya upako huwa haidumu. Inaweza ikaenda miezi 6, mwaka mmoja, baada ghafla. Ndio maana wengi sana anaweza kaja akakufuata anakuambia hivi, hivi mimi nimetenda dhambi gani? Hebu niambie mtumishi wa Mungu. Mimi zamani nilikuwa naona lakini sasa hivi sioni chochote. Manake anavyosema alikuwa naona ila haoni. Alikuwa at level ya kwanza ya upako. Alikuwa hatua ya kwanza ya upako, alikuwa hatua ya kwanza ya nguvu za Mungu. Hiyo huwa ni nguvu ya kupewa tu. Unapewa, haujaifanyia kazi yoyote. Hujafunga, hujapita kwenye mapito, hujapata changamoto ya aina yoyote, lakini unapewa neema hiyo kama kuonjeshwa. Mimi nakumbuka kwenye hichi kipindi niliwahi kufanya miujiza. Halafu macho yangu ya rohoni yalikuwa wazi. Acha bana, acha kabisa. Nikiwa nakemea pepo hivi, najua mapepo yao mangapi, afu nayaona kwa sura. Naona yani picha ya rohoni ilikuwa kama picha ya mwilini. Kwenye hicho kipindi nakumbuka nilikuwa nakaa, ukihudumia watu ukimaliza mapema ni saa 6 za usiku. Paka nikawa nashindwa kusimama. Unaweka kiti, unakaa kama hapa. Alafu anafika anakaa pale. Akifika yani unapata historia yake toka kuzaliwa paka hapo alipo. Na kinachompata baadaye kwenye maisha yake. Sasa nikajua nimeimaliza dunia.
Ndio.
Kwenye hii hatua ya kwanza ambayo Mungu huwa anawaonjesha neema. Kwa sababu hiyo huwa ni hatua ya Roho Mtakatifu. Mungu anakuonjesha neema. Kwenye hatua hii wengi huwa wanajua wamemaliza. Na ndio vijana wengi huwa wanaenda kwenda kufungua makanisa. Baada ya kuona hivi, akisema tu kwa jina la Yesu watu wanadondoka. Akisema tu kwa jina la Yesu kitu kinatokea. Halafu yani Mungu anampenda. Na kwenye hiyo level ni yani mtu anakuwa na upendo wa Mungu acha, na anapenda ibada kwa sababu ukiomba Mungu anakuitikia. Sasa hatua hiyo huwa haidumu sana. Hebu nisomee Wafalme wa Pili sura ya 2. La sokatabalagatusha ketabaladea mazenta raba kopradegazokatabaladea. Tutaiangalia safari ya Eliya na Elisha kutoka Gilgali mpaka wanavuka Yordani. Kila mahali walipokuwa wanapita pana maana kiroho. Sasa kabla hatujaenda kutafasiri huko, mimi naweza ngoja tuzielezee tu kwa kawaida kabisa ili mtu aelewe kwamba unaweza ukaelewa upo hatua ipi. Simple sana. Ni rahisi sana kuelewa kwamba sasa hivi nipo hatua ipi. Kwenye hatua hii ya kwanza, mtu upako unadhihirika, hakuna hata sadaka uliyowahi kutoa kubwa. Upako unadhihirika, hakuna maombi makubwa uliyowahi kuomba. Upako unadhihirika, hauna connection, hujawahi kufanyiwa impartation. Yaani hata unaweza usijue kwamba huwa kuna impartation, kwamba mtu anaweza akaombewa upako. Yaani unakupata tu. Sasa hatua hiyo huwa haidumu sana. Baada ya muda, oh my God. Baada ya muda huwa inakuja kupita. Kwa sababu gani inakuja kupita? Hatua hii ya upako huwa huyu mtu hajaelewa hata anachokimiliki ni nini, na hajui gharama ya upako, hajui gharama ya nguvu za Mungu. Kwa hiyo nguvu za Mungu zinadhihirika, lakini hajui gharama na haelewi kwamba nguvu za Mungu zinapatikana kwa namna gani. Kwenye hichi kipindi ni kama Mungu anakuonyesha kwamba mwanangu, nimekuita. Utakaposhika sana huu wito, ukaendelea zaidi, kule unakokwenda utakuwa hivi mwanangu. Kwa hiyo ni kama ishara tu kwamba Mungu anakuonyesha There is somewhere you are going. Kuna mahali unaenda. Mazoko shakatabala. Nisomee. Lego shaka.
Biblia inasema Wafalme wa Pili sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni, kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha.
Akatoka Gilgali. Tuanzie hapo. Hatua hii manake huyu mtu yuko nini maana ya Gilgali? Gilgali, wana wa Israeli walipovuka Yordani wakafika mahali panaitwa Gilgali, wakatairiwa. Manake Gilgali, huyu mtu bado anapambana na mambo ya mwilini. Kadoza katabaladesh radesto liprahadae, bado anapambana na mambo ya mwilini, kwamba mambo ya mwilini bado yanamshinda, lakini bado Mungu anadhihirika. Kwenye hicho kipindi Mungu anadhihirika vizuri tu. Mungu anadhihirika, ukiomba Mungu anadhihirika, ila bado unapambana na mambo ya mwilini. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu, kwa mfano, kwenye hicho kipindi mimi nakumbuka kulikuwa na kipindi sawa, tulikuwa tunafanya hadi mikutano. Unaweza ukaenda umekunywa pombe. Mungu anadhihirika tu kwa sababu si bado mchanga. Baada ya muda mambo yakaja yakakata. Kwenye hicho kipindi manake huyu mtu bado anapambana na dhambi. Bado anapambana na dhambi. Yaani kile kitu ambacho kilikuwa kinamshinda zamani bado anapambana nacho. Lakini bado Mungu anakuwa anabaki anadhihirika. Na hatua hii ya kwanza huwa inaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo akiomba tu mtu, Mungu ameshafanya. Akiomba hivi, Bwana ameshafanya. Sasa baada ya muda atavuka hiyo hatua. Mtu ataanza kushangaa. Anaanza kujiuliza nini kinaendelea kwenye maisha yangu. Mambo yanaanza kuwa magumu. Watu waliokuwa na connection naye wote wanamkataa. Hatua ya pili huwa ina salamu ya kwanza tu nakosa kibali. Alafu yale mambo uliyokuwa unayaombea yanaanza kuisha yote. Hatua ya pili huwa ni kipindi cha kujaribiwa. Mungu anataka umjue sasa kwa namna nyingine. Kwamba ulikuwa unamjua kama Mungu wa neema, Mungu mwenye kurehemu. Sasa umjue kwa namna nyingine kwamba yeye alishinda kifo na mauti. Maana alijaribiwa sana. Kwa sababu yeye alijaribiwa, aweza kuwasaidia wanaojaribiwa kwa sababu na yeye alijaribiwa. Sasa Mungu anaanza kujifunua kwa namna tofauti kabisa. Ulikuwa ukiomba tu hivi kwamba Baba, ninaomba ufungue uchumi wangu. Hara. Mimi nakumbuka kwenye hicho kipindi akaunti yangu ilikuwa inanishinda kwa sababu pesa zilikuwa zinaingia kila siku. Watu wanaulizia account number wewe. Kwa hiyo mimi kazi yangu ikawa ni kubwa, ni kupeleka kwa wahitaji tu. Unaenda unatuma watu kwa hebu kachukue pesa kiasi kadhaa. Pesa hujui hata inakotoka. Kikaje kikafika kipindi unamtumikia Mungu huna hata 100. Na huna connection. Ulikuwa na mialiko mpaka ulikuwa unaikataa. Unaanza kuitafuta mialiko, hakuna mtu wa kukualika. Sasa hapo ndo naanza kumtumikia Mungu sasa. Uko level ya pili ya upako. Hatua ya pili ya upako, yale mambo yaliyokuwa yanadhihirika zamani yanakata yote. Connection zako zinakata. Ni hatua ya kujaribiwa. Ni hatua ya msalaba. Haya, manake hapa ndipo na huduma yako inaenda kwenda kudhihirika sasa. Huduma yako inaenda kwenda kudhihirika kwa sababu anayetoa huduma ni Yesu. Na Yesu alisemaje? Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Kwanza ujitwike msalaba. Ukitaka kumfuata ujitwike msalaba, umfuate. Kila siku msalaba wako unajitwika kila siku. Sasa kwenye hatua hii unaanza kukutana na msalaba. Hapo kabla ulikuwa ukiomba kila kitu kinatokea. Sasa unaingia kwenye maombi, unaenda mlimani, unafunga siku tatu, unatoka bila majibu. Mungu amenyamaza. Unasema hivi, Mungu ameniita nikaombea watu, unaenda unawawekea mikono hawaponi wote. Kuna kipindi nikaa nikiombea mgonjwa ndo anazidiwa zaidi. Mpaka nikakata tamaa. Nikaanza kufundisha tu, nafundisha watu wanasinzia. Mpaka namuuliza Mungu, Mungu umeniacha?
Lakini ukitaka kuacha tena kufanya kazi ya Mungu, Bwana anakuambia endelea. Ah, kumbe Bwana, kumbe unanikumbuka. Kwenye hicho kipindi unaweza ukajua kwamba Mungu hayuko upande wa kwako. Kumbe ndo kipindi kizuri zaidi ambacho Bwana anakihitaji. Yaani hichi ni kipindi cha kupita jangwani.
Amen.
Na kipindi hiki mtu akikivuka ndicho huwa kinakuja kuzalisha upako wa kudumu. Kinakuja kuzalisha nguvu za Mungu za kudumu. Akikivuka akaamua kwamba potelea mbali, lolote linalonipata, lolote litakalotokea, mimi naendelea. Huyu mtu anakuja kumiliki upako wa ajabu sana. Kwa sababu ukikutana na mtu yeyote ana nguvu za Mungu, muulize ulipitia nini. Atakwambia historia mbaya, atakwambia mambo mabaya aliyoyapitia. Kuna kipindi ambacho huwa kinakuja kufika kwenye hiyo hatua ya pili ya kumiliki upako. Yaani hadi unaweza ukafikiria kwamba pengine Mungu hana mpango wa kukutumia. Ninavyozungumza sasa hivi kuna watu 7 wananisikiliza. Wako kwenye njia panda, maisha yao yako njia panda namna hii. Wanaweza inafika kipindi mpaka wanakuwa na yakumbuka yale maono ambayo Mungu aliwaambia kwamba wewe ni mwanangu, nenda kanitumikie. Kuna watu waliona maono mengi sana, wanaona watu wengi lakini sasa hivi wanachokiona ni tofauti kabisa na kile ambacho wamekuwa kikiona kwenye maono. Na hapo kabla Mungu alikuwa akiwatumia, lakini sasa hivi hawaelewi nini kinaendelea kwenye maisha yao. Ninapozungumza hapa sasa hivi ninaona hawa watu 7, na hawa watu 7 wengine wanajaribu hata kuomba wanashindwa. Wako wanne hata maombi yameshawashinda sasa.
Professor.
My God. Maanake hata kijaribu kuomba namna hii maombi yanashindikana. Anajiuliza hivi mimi nimekuaje? Zamani nilikuwa nikijaribu kufunga namwambia tu Bwana Yesu, ninaingia kwenye maombi, unasikia neema ya Mungu inakufunika. Sasa unaingia kwenye maombi, ukitangaza tu maombi umetangaza vita. Unajiuliza Mungu, we uko pamoja na mimi? Bwana amenyamaza, yani ajibu chochote. Unajua kwenye hiyo hatua Yesu Kristo ndio anakupa huduma sasa. Kwa sababu hata yeye mwenyewe alipitia, alipoenda msalabani mpaka akalia, baba yangu, baba yangu, mbona umeniacha? Eloi Eloi lama sabakitani. Sikiliza nikwambie, kama una ndoto ya kumiliki upako na haujafika kwenye mahali ambapo mpaka akili yako imechoka, ukawaza kwamba pengine hata sijaitwa, bado kuna mahali, bado na safari ndefu ya kwenda. Lakini nataka niseme na wewe ambaye kipindi cha nyuma Mungu alikuwa anakutumia, sasa hivi maisha yamebadilika. Hauelewi nini kinaendelea kwenye maisha yako. Unaombea watu hata hawajali huduma yako. Unafanya chochote unachokifanya, hakuna mtu ana appreciate kile unafanya. Sikiliza nikwambie, endelea mbele, endelea mbele, endelea mbele.
Amen.
Umekaribia kufika pale ambapo utasema hakika Mungu ni Bwana. Mazoka shakata balagadish radesto raba shantena manta rabaya. Haya, walipotoka Gilgali wakaelekea wapi?
Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli.
Aha, Elia anamwambia Elisha, wewe baki Gilgali, manake wewe baki ukawe mtu wa kujitakasa kila siku. Umeanguka leo, kesho najitakasa. Umeanguka leo, kesho najitakasa. Yaani unakula makitime pale pale. Unabaki kuwa mchanga siku zote. Elisha akasemaje?
Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha.
Kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sikuachi. Kwa hiyo tunaenda wote Betheli. Betheli ni wapi? Betheli ni nyumba ya Mungu. Sasa unavyoingia kwenye nyumba ya Mungu, manake unaenda kwenda kujaribiwa sasa. Bwana anaenda kwenda kukufundisha kwamba kwenye upande wa shilingi huwa kuna mazuri na mabaya. You are going to the house of God. Na kwenye hichi kipindi cha kujaribiwa hiki ndicho kipindi ambacho mtu anatakiwa aombe maombi mengi, alafu pia aweke mpaka na maagano. Maana maagano huwa yanawekwa kwenye nyumba ya Mungu. Aweke na agano. Nakumbuka agano ambalo mimi niliweka mlimani mwaka 2013. Nikiwa sielewi, yani maisha siyaelewi. Nikaenda mlimani naongea na mawe.
Nimefunga na kuomba, yani kwa nimefunga na kuomba, I fasted 4 years. Yaani mpaka ukifika kanisani ikitokea wakakupa ukapata neema ya kusimama madhabahuni, ukishika maiki hivi unaiona ni mzigo. Maiki inakuwa mzigo. Mwili yani yetu una fast namna hiyo, unafunga namna hiyo, Mungu haonekani. Sasa nikaenda mlimani kwenda kufunga agano na Mungu. Nikaanza kuzungumza na mawe, namwambia Bwana, kama wewe ukinipa mavazi nikavaa, ukanipa na chakula nikala, ukafungua na watu wako, mimi nakutumikia milele. Niliomba hayo maombi mpaka nikasikia amani. Yaani mpaka siku kadhaa nikasikia amani. Niliposikia amani, okay, nikaendelea na maisha yangu sasa. Niliporudi nyumbani, Bwana akazungumza kuhusu hilo agano.
Amen.
Nilikuwa nazungumza naambia mawe, naambia nyinyi ni mashahidi kwamba leo nimeingia agano na Mungu. Mimi nitakuwa mwaminifu upande wangu na Mungu atakuwa mwaminifu upande wake. Nyinyi ni mashahidi.
Amen.
Wewe na wewe ni mashahidi. Kulikuwa na mawe makubwa, huku kuna jiwe na huku kuna jiwe. Nazungumza na yale mawe. Nawaambia nyinyi mmekuwa mashahidi leo, mmeona hili agano nililoingia na Mungu. Sikiliza, baada ya kutoka mahali pale, baadaye sasa the grace of the God, the grace of the Lord, neema ya Mungu ikaanza kudhihirika. Sasa kwenye hichi kipindi ndicho kipindi ambacho watu huwa wanasoma sana neno, kwa sababu anakuwa anatafuta namna ya kuwa karibu na Mungu, lakini kila namna anayoijaribu inashindikana. Kwamba labda nisome sana neno, anasoma neno na Mungu azungumuzi. Labda nitoe, anatoa kila kitu alichonacho na bado Bwana hajabariki. Kipindi hiki huwa kinaisha kwa majira. My God, lazima utambue kwamba kila mmoja ana majira yake ambayo Mungu amemwekea. Yatakapofika yale majira ya Mungu kukutoa, ni siku moja tu utaona mabadiliko kuliko kawaida katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwenye hicho kipindi unaweza kuwa unawatafuta hata watu wa kuwaombea. Unamwambia nataka nikuombee. Anakuambia kwamba nina shughuli nyingi, utanitafuta baadaye.
Nakumbuka baba, kuna siku
Unakumbuka?
nakumbuka kuna siku nimekaa watu yani mtu akutafuti. Sasa kuna mtu nilimwombea Mungu akawa amemfanyia muujiza, alikuwa na shida, mambo yalivyokaa sawa, nikampigia kwamba nimjulie hali, akaniuliza vipi, unataka kwani unataka kuniombea tena?
Maanake ni kama unajipendekeza, lakini huwa kinapita.
Nikajisikia vibaya. Nilijisikia vibaya.
Baada ya kupita kipindi hicho, ukiruhusu simu yako kaiweka wazi, inakuwa kama customer care. Ni tururu, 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 watu wanapiga. Wanaweza wakapiga simu usiku kucha. Yaani kinapoanza kupita hicho kipindi, inafika kipindi mpaka Mungu anakuambia simu yako siitoe. Toa simu ya huduma. Maanake Bwana anaanza kukupa hekima. Maanake ukienda kama ulivyokuwa unaenda zamani, hautaweza tena kuwahudumia wale watu. Kwa hiyo revo ya pili ya upako huwa imebeba maumivu makali kwa watumishi wa Mungu. Kwenye hicho kipindi sasa, baada ya muda mtu anaanza anaona nguvu ya Mungu inadhihirika kidogo, alafu inaacha. Kwenye hichi kipindi ndicho kipindi ambacho anatakiwa avunje maagano ya adui, awe na maagano ya Mungu.
Amen.
Sio kama unanielewa.
Amina.
La kosha katabaladuza katabaya pelima zande la mahazoka tabaladesha.
Amen.
Ndicho kipindi ambacho unabii unaanza kubi introduce kwenye miungu. Sasa unaambiwa okay, hapa wewe umefungwa na miungu ya kwenu. Unasema nimefungwa wakati mimi nimeokoka. Wanaanza na kukuelekeza, unaona, ndio maana unapatwa na hiki, unapatwa na hiki, unapatwa na hiki. Unasema ila kweli. Na wakiomba hivi, wakiinua tu mkono unadondoka. Unasema sasa inakuwaje? Alafu wanainua mkono hivi unadondoka, umetoka kwenye maombi ya siku 7. Sasa unajiuliza ina maana hao wenyewe wanafungaje? No, sio kwamba wanafungaje, ni kipindi walishavuka hapo kwenye hiyo level. Tena unaweza ukakuta kwamba maombi yako wewe una staili ngumu mno ya maombi, hata wenyewe hawaombi hivyo. Ila wameshavuka kwenye hiyo level.
Utumishi huwa una level. Nguvu za Mungu huwa zina level, zina viwango. Aha, walivyotoka Betheli wakaelekea wapi?
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa
Aha.
Elisha, kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko.
Aha. Sasa unapotaka kuvuka ile level ya pili ya upako, unaanza kukutana na vizuizi. Eliya anamwambia Elisha kwamba wewe baki Yeriko, baki kwenye nyumba ya Mungu, baki huku unaomba, unafunga, unatoa na sadaka. Mimi nataka niende kule nikavuke kikwazo. Kwa sababu Yeriko kiroho inamaanisha kikwazo, vikwazo. Kwa hiyo sasa ili uwe shujaa, hakuna shujaa bila vita.
Amen.
Unapoanza kuivuka sasa level ya pili ambayo ya kukata tamaa, ya kutengwa, unaanza kukaribishwa na miungu. Unaanza kukutana na vita ambayo hujawahi kuiona katika maisha yako. Yaani hata hukuwahi kuota kama kuna vita ya namna hii. Vita ya kimwili, vita ya kiroho, vita ya kimwili, mpaka unajiuliza hivi mimi jamani naelekea wapi? Sasa uko Yeriko. Yeriko unatakiwa uvunje huo ukuta.
Amen.
Yeriko mbomoe, unatakiwa kuubomoa ukuta. Kuna wengine sasa wanaanza kukutana vizingiti vya kiuchumi, kwamba huna pesa, na watumishi wa Mungu wale wote ambao wako anointed, Mungu anakuambia hivi, nenda, yule pale ni baba yako wa kiroho. Alafu ukifika tu namna hii unaambiwa kumuona tu huyo baba yako wa kiroho ni milioni 1. Yeriko tayari. Na Mungu anakuambia nitakubariki kupitia huyo baba yako wa kiroho. Alafu tana na Yeriko. Sasa kwenye hichi kipindi Mungu anachokitaka kwa mtu sasa, Mungu anachokitaka kwako ni kuexercise imani kubwa. Maanake huyu mtu anatakiwa aanze kutumia imani kubwa kwa kutumia maandiko. Kwa akisoma andiko analiamini. Kwenye hicho kipindi wengine wao wanakutana na magonjwa makubwa. Amesali tu vizuri, ameenda, ghafla anakuja kupimwa, anaambiwa kwamba wewe kuna TB ya mifupa imeanza. Au maombi yako umedevelop, una madonda ya tumbo ya ajabu. Yamedonoa donoa hivi utumbo. Kwa hiyo huruhusiwi kufunga tena. Bwana anakuambia nimekuita, nenda kafunge sasa siku 7. Ukijaribu masaa 3 unaanza kutetemeka. Sasa unaanza kukutana na ukuta. Sikwambie 98% ya watumishi wa Mungu huwa wanaishia hapo. Kwa sababu vile vizuizi ambavyo huwa wanakutana navyo wana sababu ya kuahirisha. Unaona, Yeriko, wana wa Israeli walipofika Yeriko wakakutana na ukuta ambao huu ukuta ulikuwa ni mkubwa. Mawe yaliyojenga kwenye ule ukuta, jiwe dogo kabisa lina tani 1. Sasa wanaubomoaje huu ukuta?
Tani moja.
Alafu mji wa Yeriko una majitu. Kwa hiyo sasa kwenye hichi kipindi ndio Mungu huwa anazungumza sasa kuhusu huduma. Kwa sababu ameshavuka level ya pili, sasa Bwana anaanza kuzungumza kuhusu huduma. Bwana anakuambia hivi, nimekupa mji wa Kampala, nenda kauteke. Lakini Kampala kuna majitu. Ukifikiria Kampala, unajiuliza huwe mwai nani akanisikilize Kampala? Mbona sienei hata kwenye viganja vya mikono ya watu walioko huko? Manake nikiwaza kwamba nikienda Kampala sinaenda kuombewa tu. Bwana anakuambia nimeiweka mikononi mwako, nenda kaiteke, teka kwa upako. Ukiangalia kwenye hicho kipindi Mungu anaanza kukucholea ramani kubwa kuliko kipato chako. Mungu anaanza kukucholea ramani kubwa, anakuambia kwamba mwanangu, ndani ya miaka 10 uje uizungukie Tanzania yote.
Tafuta jukwaa kubwa. Bwana anaanza kuleta vision, analeta maono huku bila kuangalia mfuko wako. Sasa unaanza kuangalia, mimi leo jukwaa nalinunulia wapi? Unajaribu sasa kuchangisha pesa. Unajaribu kuchangisha pesa, unapata shilingi 3,000. Unaenda unaliuliza hilo jukwaa kubwa, unaambiwa basi kwa bei rahisi kabisa tunakupunguzia mtumishi, ni milioni 6 tu tupatie. Tunakuletea mpaka nyumbani. Milioni 6 nimechangisha, nimepata 3,000. Unavunjika na moyo. Manake kwenye hichi kipindi sasa Bwana anajua wewe umeshavuka. Kwa sababu umeyavuka yale mapito yote, sawa? Haujakata tamaa. Sasa Bwana anaanza kukucholea picha kubwa. Anaanza kukucholea picha kubwa mpaka unajiuliza, hivi mimi ni nani mpaka ninapewa majukumu ya design hii? Bwana anaweza akakwambia hivi, Tanzania inakusubiria. Lakini wakati anakuambia unadaiwa kodi. Tena mwenye nyumba anataka na kukutoa. Bwana anakupa na jukumu jingine kwamba nimekupa na wajane na mayatima, wasaidie, umekuwa baba yao. Nimekuleta haya mazingira uwasaidie. Bwana anaanza kukucholea picha kubwa bila kuangalia kipato chako. Bwana anachotaka kwenye level ya tatu ya upako ni imani, yani imani yako ikue ili uanze kwenda kwa imani, sio kwa kuona. Maana twaenenda kwa imani, sio kwa kuona. Uanze kwenda kwa imani. Ukisoma neno wewe umeshaamini kwamba ndivyo ilivyo, wala haitakuwa vinginevyo. Watu wengi wanaofanya mambo makubwa ni watu ambao wamevuka level hii. Manake Bwana anaanza kukupa majukumu. Bwana akianza kukupa majukumu unajiuliza, hivi mimi ni nani napewa jukumu la design hii? Siku moja Bwana nikawa napita kwenye mapito magumu ya kipesa. Alafu Mungu akaniambia hivi, mwanangu, nimekuinua, watie moyo marais. Kaambia Bwana, au nimesikia vibaya? Kaambia nimekuinua mwanangu, kwa sababu naona hawa marais hawa watu wengi wanawaombea vibaya, wanawalaumu, wao hawana mtu wa kuwatia moyo. Nimekuinua kama baba juu yao, watie moyo. I say. Kaanza kujiuliza, sasa mimi mwenyewe wa kuwatia moyo kwenye hicho kipindi sielewi yani. Kwenye hicho kipindi yani kila kitu ukielewi. Yaani ukijaribu hiki kimeshindikana, ukijaribu hiki kimeshindikana. Alafu naanza kupewa majukumu, hayo majukumu hata ukiandika hivyo, ukimsimulia mtu anaweza kacheka mpaka dondoka chini. Anasema unasema. Sasa hapo ndipo Musa anaambiwa hivi, nenda kawatoe wana wa Israeli. Toa hao wote watoe. Manaka anaenda akiwa anaishi ukweni, na nina mashaka hata kama alikuwa ametoa mahali. Kwa sababu Musa ametoka kule kwao Misri, amekimbia kesi ya mauaji. Sidhani kama alikuwa ametoa mahali. Manake amekuja kama mkimbizi. Alafu anaishi ukweni, anatumwa ukweni. Na kuna mambo mengine hayajaandikwa. Walimtukanaje shemeji zake? Alisikia maneno gani? Biblia imenyamaza. Lakini ukijiongeza tu lazima pale kuwe na maneno. Sasa Musa alikuwa amekata tamaa. Mungu akaanza kumpa ramani kubwa. Bwana anaanza kumwambia, nenda kawatoe wana wa Israeli, maana sala zao na maombi yao, kilio changu kimefika, kilio chao kimefika juu kwenye masikioni mwangu. Nimekutuma, nenda kawatoe. Musa akasema, Bwana tuma mwingine. Manake akapiga mahesabu, mimi ni nani mpaka nikawatoe wale? Sikiliza, kwenye hichi kipindi ninazungumza na watu ambao Bwana sasa hivi anawacholea ramani kubwa. Ukiyaona maono kwenye mkutano uliosimama, wahudumu walivyokaa, walivyopanga mistari, alafu unajaribu kutengeneza semina, hakuna mhudumu hata mmoja. Lakini Mungu anakucholea ramani kubwa. Bwana anachohitaji imani yako ikue, usije ukaenda kwa kuona, uende kwa kuamini. Lakoja kata baladoza keta baladea. Kwa hiyo ile level ya Yeriko pale walikuwa wanafundishwa imani. Mungu angeweza kuambia bomoeni ukuta, Ilikuwa inawezekana kina Yoshua angeanza kubomoa ukuta, lakini akasema ukuta unazungukwa, alafu mnamaliza mnapiga kelele. Unajua hiyo kitu haingii akilini. Na najua lazima kuna watu walikuwa wanahoji, ila wanaogopa Yoshua kwa sababu ni mkali, atawaua. Sasa wanaweza wakawa wanasema twende tu, tunajua Yoshua huyu mwenyewe hata anavyoonekana hivi hivi, kweli kwa akili ya kawaida hivi ukuta huu tuje tupige kelele tu waanguke? Twende tu, tutaona mwisho wa safari. Si ndani ya siku saba, siku saba zitaisha tu. Wanaenda wanaenda, maana hawana cha kufanya. Mwingine anaweza kuwa na mtafakari. Kuna kipindi niliweka maombi kwamba ninaomba Mungu, tukaanza na wenzangu kwamba tujue lugha ya Kifaransa. Tukaanza tukiwa wengi kama watu 20 na kitu. Ile tunaanza maombi yale, ghafla tukaanza kupungua, tukaanza kupungua. Siku nyingine Bwana nikaa naomba, niko raba shantarabaya, Baba fungua lugha, fungua ufahamu wangu nijue lugha ya Kifaransa kwa jina la Yesu Kristo. Wakati naomba hivyo, Bwana akaniambia fungua macho uangalie. Kuna mwingine alikuwa ameinama hivi ananiangalia machoni. Nikaambiwa hivi, yani anakushangaa akuelewi. Na anajuta kwamba wewe ni kiongozi wake. Anajuta kuongozwa na mtu wa namna hiyo. Unajua kwenye hiyo level ndipo Mungu anaanza kukupa mtu aliyevuka hapo anafanya vitu ambavyo vinazidi akili za wanadamu. Anaweza akaamua kitu sawa. Yani watu mpaka wanapiga hivi kwamba hilo haliwezekani. Unashangaa analiamuru mara moja tu linatokea. Nini? Misuli ya imani, amekutana na Yeriko akaibomoa. Aya, Mungu amekuconnect na watu. Kuna watu wengine wananisikiliza hapa sasa hivi. Bwana aliwaconnect na watu, lakini wakakutana na Yeriko ya uchumi. Hiyo Yeriko ya uchumi ikawa disconnect, connect tena. Yaani wewe endelea, hakuna kurudi nyuma mpaka kieleweke kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lako shakata baladuza tena mantarabaya. Tuliwahi kwenda kwenye harambee mahali ilikuwa ni changizo ya kanisa. Sasa bana wakawa mimi nilikuwa na shilingi 3,000 mfukoni. Tena change change. Ndo uchumi wangu kwa kipindi hicho. Yaani ndo nimemaliza kila kitu. Sasa bana wakaanza watoto. Wakasema waanze watoto, unajua nilitoroka. Wakaanza watoto. Mtoto wa kwanza akasema mimi nina 100,000 namtolea Mungu, ikahesabiwa hapo hapo. Aliyefuata mimi nina 300,000, ikahesabiwa. Watoto wadogo wale. Nikasema haya maneno ndo nayasubiri mimi. Alafu watu wanaambiwa kila mmoja pange mstari, kila mmoja pange mstari. Wakiisha watoto wakubwa wanafuata. Nikachoropoka hapo, nikawa kama vile naenda kujisaidia huyo. Bwana ile nimefika kule nje, nikaanza na kusikia sasa mgeni rasmi. Mimi natoa milioni 200 kesh. Ai. Kwa kuna mazingira ambayo unaweza ukawepo sawa, yakakuonesha kabisa kwamba okay. Mambo yako yanaenda kufa na hayatasimama tena. We songa mbele, we usiajali. Songa mbele kwa jina la Yesu. Kwa level ya tatu unakutana na Yeriko. Na watu wengi baada ya kukutana na mapito magumu, Bwana anakupa mapito magumu. Bwana anakupa kizuizi. Bwana anaruhusu kizuizi kije mbele yako. Mwingine sasa umeshamtumikia Mungu vizuri, umemtumikia Mungu vizuri, umefika sasa Bwana anataka kubariki, unataka kwenda kwenye Mungu anakuambia sasa nenda kanitumikie, fungue kanisa. Mke anakataa. Ndio Yeriko yako sasa uibomoe. Tena uibomoe kwa hekima. Ndoa isife na huduma iende. Ukifaulu hapo, wewe umefaulu. Au wewe ni mama, Mungu amekuita. Mume anakataa. Anasema hataki.
Ulishapita kwenye mapito, mapito, mapito. Sasa umeshaona sasa Mungu ameshaanza kuachilia upako. Mume anakataa. Anasema kama ni masuala ya kanisa ndoa na hivi. Anasema ndoa Mungu, ndoa Mungu, ndoa Mungu, ndoa Mungu, ndoa Mungu. Unachanganyikiwa, unabaki katikati, uelewi cha kufanya, vinakufa vyote. Inakufa ndoa na huduma inaharibika. Unabaki peke yako, unaanza kuimba ule wimbo, nimebaki na Yesu. Yule aliyeimba hivyo kuna mambo yalimpata. Tena sio ya kawaida. Akabaki na Yesu. Sasa Elisha alikataa kubaki hapo, kwamba mimi sibaki kwenye vikwazo na vibomoa, naendelea. Sasa unapovuka kwenye hivyo vikwazo, manake sasa umeshauelewa na wito wako. Kwenye hichi kikwazo au kivuki hivi hivi, hiyo level ya tatu wewe inaongozwa na Mungu Baba. Kwenye hii level unavuka kwa maelekezo. Manake maombi tena hapa hayasaidii. Kama ulikuwa unafunga siku 40 ni kule kwenye level ya pili ukiwa kwenye msalaba. Hapa unavuka kwa maelekezo. Ndipo hapo sasa Mungu anaweza akakwambia hivi, wewe kwenye huduma yako utakuwa unavaa manguo meupe tu. Unasema Bwana, si watu watasema sana. Ehe, Bwana anataka waseme ili wakisema hivyo wewe wanakuja. Wakisema sana, twende tukamuone anavaga manguo meupe, atakuwa ni shetani, ni shetani tu unafikiri? Anavaaje manguo meupe? Wanakuja. Wakija hivi kumbe wana matatizo, wanafunguliwa. Sasa kwenye hicho kipindi Mungu huwa anatoa sasa masharti. Anaanza kukupa maelekezo. Manake Yoshua Yeriko hakuiangusha kwa nguvu, alifata maelekezo. Kwenye hicho kipindi Mungu anaweza akakwambia nenda. Nenda Iringa, nimekupa Iringa. Ukaenda ukakaa miaka 3 Mungu amenyamaza na hujapata hata mtu mmoja. Sasa inabidi ufuate lile neno la nenda Iringa. Sio kama kuna mtu ananielewa. Manake asitoke Iringa aende Iringa kwa sababu Mungu alisema akae Iringa. Kwa hiyo kwenye hii level huwa tunavuka kwa maelekezo, kufata, follow instructions. Nani amewahi kufanya mitihani ya O level? Ndio inakuwa na changamoto. Hujaelewa hata Kiingereza. Unaambiwa follow instructions. Sasa instructions zenyewe unaziangalia hata uzielewi, haviendi. Ndio hasa ndio kama hicho kipindi sasa. Manake kwenye hicho kipindi maombi, Bwana anajua kuomba, unajua. Tena unajua maombi ya aina nyingi kwa sababu ulipita kwenye mapito. Haya, mapito umeshayapitia. Manake hakuna kitu kigeni tena. Haya, kama ni kutoa, umeshajitoa, umetoa muda wako, ukatoa na umetoa na mali zako za kutosha. Sasa umeshafika hapo, umekutana na Yeriko. Bwana anaweza akakwambia kaa mahali hapa nisubiri. Kama Ibrahimu anaambiwa toka kwenye nchi ya baba yako, nenda kwenye nchi nitakayokuonesha. Alivyoenda kule ikatokea njaa. Alafu kwenye njaa ili Ibrahimu akimbie, manake Mungu amenyamaza. Ibrahimu anauliza mvua, kwa jina la Yesu ninaita mvua. Akiita mvua, mvua imemcheki tu namna hii. Ni Yeriko yake anatakiwa kuibomoa kwa kufuata maelekezo, whatever the cost. Manake hapa sasa usiangalie gharama, kwamba gharama inaweza ikawa kubwa, lakini follow instructions. Kwenye hicho kipindi Bwana anaweza akakwambia hivi, utakula mara moja tu kwa muda wa miaka 3. Kila siku unakula mara moja. Ukila mara mbili siku hiyo mnapigana vibaya mno na unapigwa vibaya mno. Sasa ukimuelezea mtu mchanga kiroho, unamwambia unavyoniona hivi nimepigwa na Mungu, nimekula mara mbili. Anaweza akasema huyo sio Mungu, huyo atakuwa ni shetani. Kwa sababu yeye ni mchanga, haelewi. Ni mchanga, haelewi. Nakumbuka kuna kipindi nikaambiwa hivi, usivae kiatu kilichochongoka hivi. Kama kimechongoka kiwe na foengo.
Nikaja nikajisahau, nikaalikwa sehemu kwenye harusi kwenda kusindikiza. Wakaninunulia mchomoko mmoja umechongoka hivi, nikauvaa. Baada ya kuuvaa, nilivyofika kanisani ndani ya mwezi mmoja, kanisa la watu 80 likabaki na watu 20. Nikasema tatizo gani? Nilivyoenda mlimani kwenda kuomba, nikaambiwa umevaa kiatu kilichochongoka. Yaani ni kama vitu haviendani. Ila kwenye hiyo stage Mungu huwa anaangalia tu kwamba unamtii. Can you follow instruction? Na hapo kwenye instruction ndipo watu wengi wamefeli, kwa sababu watu wengi huwa wanaenda na maneno ya dini zao. Ukiwa mtu wa dini tayari umeshafeli kabla hujaanza kwenye hiyo level, kwa sababu kila dini na utaratibu wake. Yaani hapo kwenye hiyo stage Mungu anataka yeye ndo awe controller wa mwisho kwenye maisha yako. Na baada ya hiyo stage Bwana anaenda kwenda kuachilia anointing ambayo ukisimama, yaani mtu anaweza akasema kwamba ana upako, lakini ukisimama anagundua kwamba kumbe hakuwahi kupata upako. Anahitaji neema ya Mungu imjilie tena. Kwa hiyo kwenye hicho kipindi Mungu huwa anahitaji tu kujua, je, unasikia? Unafuata maelekezo? Yeremia akaambiwa nenda kawachukue Warekabi walete hekaluni, alafu wape mvinyo wanywe. Akawaleta, alivyowaleta mle hekaluni wakakataa, wakasema sisi Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu alituzuia tusinywe mvinyo siku zote za maisha yetu. Baadaye neno likamjia Yeremia, anasema kama watoto wa Yonadabu mwana wa Rekabu hawanywi mvinyo kwa sababu walikatazwa na baba yao, lakini taifa hili la Israeli lenye shingo ngumu halinisikii mimi. Watoto wa Yonadabu wanasikia maneno ya baba yao. Manake kitu kinachofuata sasa hapo ni instruction. Na mtu akishaiva kwenye instruction tayari huyo kwenye huduma there is no failure. Kwa sababu level ya mwisho kabisa Mungu huwa anafanya kazi na instruction. Angalia Musa. Musa anataka kuvuka mto. Anataka kuvuka bahari ya Shamu. Instruction. Utainyosha fimbo, maji yatagawanyika. Alafu kabla hajainyosha fimbo anatakiwa awaambie wana wa Israeli waendelee mbele. Waendelee mbele wapi? Kuna matatizo. Yaani waendelee mbele ambapo hapapitiki. Wanaambiwa endeleeni mbele, halafu ndo wananyosha fimbo. Wanaiona njia sasa. Oh, kumbe kuna njia. Manake pale ni follow instruction. Great anointing, upako mkubwa huwa unaanza kudhihirika kwenye maisha ya mtu baada ya mtu huyu kuiva kwenye maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kwa neno linasemaje? Wanaongozwa na Roho wa Mungu
Hao ndio wana wa Mungu.
ndio kina nani?
Wana wa Mungu.
Aha. Sasa kama wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu, wanaongozwa na dini zao
Watoto wa dini zao.
ni watoto wa dini zao. Wanaongozwa na mawazo yao.
Mtoto wa mawazo.
Sasa unaanza kuelewa sasa. Lako jaketa baladuza manta raba ya kopade peliza keta manta raba kopradai kusadera naika senta na manta raba kopradeza kinta na mako pradea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo baada ya kuattain sasa kwamba ana uwezo wa kufollow instruction, ana uwezo wa kufata maelekezo, huyu mtu Mungu anaanza kumtumia sasa. Anaweza akafanya kitu mpaka ukajiuliza, hivi huyu ni mwanadamu? Sio kwa nguvu zake, bali ni kwa sababu amefuata maelekezo. Sasa hatua ya mwisho kabisa ya upako, ambao baada ya mtu kufuata maelekezo, sawa, Ni kumjua baba yake wa kiroho. Unajua ni changamoto sana. Ni changamoto sana ambayo inawapata watumishi wengi wa Mungu. Kwa nini baba wa kiroho? Sasa unahitaji baraka. Schedule another meeting.
Mpaka dakika 9 ziishe. Mpaka dakika 9 ziishe.
Wazungu maisha kwa watu wa ajabu.
Kwa sababu ya kugrade ya kulipia ndio inaenda muda mrefu.
Swala la baba wa kiroho haliwezi kupokelewa sawasawa na muumini mchanga au mtu asiyejua, asiyekomaa kwenye mambo ya rohoni, kwa sababu ni terminology ngeni. Mtume Paulo akawaambia Wakorinto kwamba japokuwa mna walimu 10,000 hamna baba wengi, kwa sababu mimi nimewazaa. Hebu nisomee hapo alivyofika Yordani, Elisha na Eliya walivyofika Yordani. Paladuza keta balagadush zakosha keta balanta raba ya kopada pelima zante rakato sakitaba.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordan.
Tafadhali kaa hapa. Yaani anaambiwa akae Yeriko, aendelee kupambana na vikwazo. Elisha akakataa, akasema mimi naendelea. Mimi naenda, Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Endelea kusoma.
Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha.
Kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo. Nimesema kwenye ile level ya tatu ya upako, mtu huwa anajifunza kufuata maelekezo. Roho Mtakatifu anakupromote kwenye ile level ya tatu. Anakupromote kiroho, sio kwa sababu unajua kuomba, hapana. Sio kwa sababu umesoma mno neno, hapana. Bali tu umeshakubali kufuata maelekezo. Unajua ile safari ya kutoka Uru wa Ukalidayo alianza Tera, lakini Tera aliishia njiani. Ikabidi Mungu aangalie katika watoto wa Tera nani anafuata maelekezo. Kwa sababu Tera alivyofika Harani akaanza kutumikia tena miungu ya watu wa Harani. Akawa hafai tena kwa utumishi. Maana Bwana hawezi kuondoa waabudu miungu afu akaweka mwabudu miungu. Hamna kitu kama hicho. Inabidi Tera abaki Harani. Sasa kwa sababu Tera anatakiwa kubaki, Mungu akaangalia katika watoto wa Tera nani nifanye naye kazi. Bwana akamwona Ibrahimu. Na Ibrahimu sasa alikuwa kwenye hiyo level anafuata maelekezo. Sasa nimesema level ya mwisho sasa hiyo, manake mtu anakuja kupata sasa baraka ya baba yake wa kiroho. Baraka ya baba kwenye ulimwengu wa roho, this is the final blessing. Manake malaika watakubariki, lakini hizi baraka ili zidhihirike mwilini unahitaji baraka ya kimwili. Yaani mtu anahitaji baraka za aina mbili. Anahitaji baraka ya malaika ya Mungu kwenye ulimwengu wa roho, malaika wakutokea wakubariki, au watakatifu wa zamani wanakutokea wanakubariki. Hiyo iko kiroho, ya rohoni. Sasa ili hizo unazoziona rohoni unabarikiwa na malaika zitokee, you must be blessed with your spiritual father. Akubariki sasa, avitamkie, na baada ya kutamkiwa utaona maajabu sana. Sasa kwenye hizi stage zote hakuna mahali ambapo Elisha alimuita Eliya baba. Alikuwa anamuita mtu wa Mungu. Baadaye akaja akapata revelation, ufunuo. Akapata revelation kwamba kumbe huyu mtu amebeba hatima.
Biblia inasema urithi mtu anaupata kwa baba yake. Urithi mtu anaupata kwa baba yake. Mke mwema ndo anatoka kwa Bwana. Lakini urithi unaopata kwa baba yako, tuna baba wa aina mbili. Tuna baba wa kimwili, huyo atakupa mashamba, atakupa nyumba kama alifanikiwa kujenga, atakupa ng'ombe kama anazo. Kuna baba wa kiroho atakupa urithi wa rohoni, utalisi kiroho. Mwalimu wa kiroho hakupi urithi, ila anakupa ufahamu. Kwa mfano, unapokwenda kufundishwa shuleni, hauwezi ukaomba urithi kwa walimu wale, ila urithi utasubiri nyumbani kwenu. Na kiroho iko hivi. Kwa mfano hapa kuna watu wananisikiliza wengine, mimi sio baba yao wa kiroho. Manake kwangu watapata maarifa, watapata na neema ya kuwasaidia wasonge mbele, ila hawawezi kupata urithi. Kuna kitu kinaitwa na mambo mengine. Tuendelee. Na nataka tuendelee.
Tuendelee baba.
Paladoza keta bantaraba kupaladesha. Naipata.
Mithali 19:14.
Misali
19:14.
19 mstari wa 14 nisome.
Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana.
Mke mwenye busara anatoka kwa Bwana. Sasa kuna baba wa aina mbili, kuna baba wa kimwili na baba wa kiroho. Paulo akawaambia Wakorinto kwamba nyinyi mna walimu wengi lakini hamna baba wengi. Mimi nimewazaa katika Injili. Anasema neno zito sana hili. Alafu anasema kwa habari ya Timotheo, mwanangu hasa. Kumbe kuna mtoto kidogo, alafu kuna mtoto hasa. Katika wanafunzi wa Yesu kuna mwanafunzi Yesu alikuwa amewagawa hivi. Unajua Yesu alikuwa anaenda na watu 120. Walivyokuwa 120 hawatumi chochote, ila wanasikiliza tu mafundisho. Wakibaki kwenye 120 alikuwa na 70 ambao kwenye hawa 70 anawatuma wawili wawili kwenda kufanya kazi ya Mungu, kwenda kufanya kazi anayowatuma. Na wanafanya vizuri na wanaleta na nini? Wanaleta ushuhuda. Haya, katika 70 wale alikuwa na 12 ambao walioita mitume. Katika 12 alikuwa na watatu ambao hao watatu likiwepo jambo zito, mfano kwenda kufufua, mfano kule mlimani, vitu vya asili wanaoneshwa wao. Anaenda na hao watatu. Katika hao watatu alikuwepo mmoja, Yohana, mwanafunzi aliyependwa, akapewa mpaka na ule ufunuo wa siku za mwisho akaletewa yeye. Hata Petro alipouliza sana habari za Yohana, akakatazwa kuulizwa. Akaambiwa, yeye inakuhusu nini? Je, nikiamua kwamba asife mpaka mwisho wa dunia, wewe inakuhusu nini hiyo? Wewe nifate. Kwa hiyo usiulize habari za huyu, wewe nifate. Na mwisho Yesu yupo msalabani. Anamwambia mama yake, mama, tazama mwanao. Anamuonesha Yohana. Na Yohana anamwambia tena, tazama mama yako. Manake akamkabidhi, na maandiko yanasema tokea siku hiyo akaenda akaishi kwa nyumba ya Yohana. Manake ndo alikuwa ni mwanafunzi, sio tu mwanafunzi wa kawaida, ni mwanafunzi rafiki, lakini pia wa kuaminika, mpaka anamwachia kwamba bwana, mimi naondoka, wewe utamlea mama yangu. Sio neno dogo hilo, ni neno zito sana. Maanake huyu mwanafunzi alikuwa hajaenda kufuata upako kwa Yohana, kwa Yesu. Huyu mwanafunzi alikuwa ameenda kukabidhi maisha yake. Alikuwa hajaenda kufuata umaarufu, kwa sababu kama angeenda kufuata umaarufu, akiupata umaarufu anaondoka. Alikuwa hajaenda kufuata neema ya kutabiri, kwa sababu angeipata neema ya kutabiri angeondoka. Huyu alikuwa ni mwanafunzi ambaye was to be trusted, anastahili kuaminiwa, mpaka anaachiwa Bwana anajua hivi, nikimwacha mama yangu kwa Yohana hatopata shida. Yaani ni sawa na mimi nipo. Tena anaweza akaishi maisha mazuri, hata pengine hata mimi ningekuwepo asingeweza kuishi maisha mazuri ya design hiyo. Paladoza keta banta raba ya kopadea kupradesia. Kwa hiyo that is a revelation. Kwa hawa wanafunzi 120, kwanza hawakumjua Yesu ni nani kwao. Lakini wale 12, Petro akasema, unajua kuna kipindi waliondoka wale wengine wote, wakabaki 12. Akauliza, na nyinyi mnataka kwenda? Akamuuliza, twende wapi Bwana ikiwa wewe una maneno ya uzima? Manake wameshafika. At least wana revelation. Ila ufunuo wao hauwezi ukaaminika sana mpaka na kuachia majukumu ya kutunza mama. Si kama unanielewa. Na ndio maana huyu kwa sababu ameachiwa majukumu mazito, Yes, Yohana ndo akawa mwanafunzi pekee ambaye hakufa kwa kuuliwa na watu, akafa kifo cha kawaida, tena akiwa mzee sana. Unajua Yohana amekuja kufa mpaka kina Timotheo, kina Tito wote walishakufa hao, ambao ni watoto wadogo, kina Marko walishauliwa wote. Yeye ndo anakuja kufa sasa. Walijaribu kumuua wakashindwa. The grace of the Lord. Kwa hiyo hatua ya mwisho huwa ni revelation sasa kwamba okay, hakuna mtu anayeweza akasustain akaishi kwenye ulimwengu wa roho bila baraka. Sasa ili aishi lazima tunajua alibarikiwa. Kuna kitu kinaitwa ordination, kuwekwa wakifu. Bwana, nilivyokuwa kijana, tunajua unakuwa na nguvu nyingi za rohoni. Nikataka kufungua kanisa bila kuwekwa wakifu. Ilikuwa kama nimebeba dunia hivi. Mpaka nikagundua kumbe sijui chochote. Bernard from USA. How are you, man of God? Tarabagaduza ketabaladuza kia kasanta rabaya. Eliza ndena konta rabagadus telipi kazeketesh. How are you, Bernard? Okay. Lika jokate bagadush. Fine by the grace of God. Okay. Pelibra dahazoko shaketa banta rabakotaishe. The angel of the Lord is telling me to pray for you. Okay. To pray for you about relationship. Relationship. I don't. Okay. Are you married? Are you married, Bernard? Are you married, Bernard? Bernard, are you married? Zakesha Katabaladus. Because I heard the angel of the Lord telling me to pray for relationship. Relationship. Okay, I lost my wife 5 years ago. Okay. Vakusha Ketabalagadush. Bernard, are you planning to marry because I saw a relationship, I don't know why. Are you planning to marry? I have been praying for the choice of a woman. Okay. Now I understand. Now I understand. Because when I saw you, and you say, when you typed that message that Bernard from USA, I heard the voice of an angel telling me to pray for you so that God give you direction for relationship, relationship, relationship. I did. Okay. Mazoko shakata bagatusa ketabaladusha.
Pelima zanta raba kopades telikradosi kaparadeshi. Masuki dabaladesha kapaya. Bernard, I will pray for you. Because I saw in the realm of the spirit,
Prophesy.
the Lord is, God is about to bless you. I saw two doors, three doors is about to open financially. I saw a company. I saw a company, it's just like an idea. Are you planning to register a company or you are doing a company? Paladosa keta baladosa. Katesa lebla hadosa keta baladesh. Not yet. Okay. Paladosa keta manta raba yakopa seridi. Pelibra dasante na makotari bragada. Peliza antena manta raba katoste gradesia. But I saw in the realm of the spirit, I saw a company. I saw a company. Labashoka tabala. I saw you with a company. Maloza keta bantela doza kita. Keliza kosha keta banta raba kopradeza kita mara gadoshia. This is some sort of consultants. Media badai kosante raba kupate rada. In this company will start functioning online. Then after some years, then you will establish a physical office. I saw a company. It will start online. It will start online. That's what I saw. But before that, let me pray for you. Let me pray for you so that you get God's direction. God's direction to give you a wife.
Prophesy.
Let us play, let us play, let us play. Father, in the mighty name of Jesus, I decree and declare, I prophesy in Bernard's life, God's direction. I decree and declare God's direction to get the wife whom the Lord has chosen. In the mighty name of Jesus. Kadosha katabala. Pelibla hanta raba kaseka to bragadesha. Mazo kashakata. I pray for divine connection. Divine connection. Taraga doza keta baladoza. Lenazo kota baladoza. Bernard, I saw Atlanta, Georgia, Atlanta, Georgia. Do you have any connection with Atlanta? Georgia and Atlanta. Dabala doza keta maka sokota baladesa. Keriza antena manta raba kopaleda hazo. Mazoko Shaketa, one pastor. So you have a connection with one pastor from Atlanta. Lo Saka. Friend of my father, okay. La Kosha Keta Baladuza. Because I saw connection from Atlanta. Connection. Connection. Paladeza Teda Makatush. And so I saw this pastor praying for you. I saw this pastor praying for you. This is a truly genuine man of God. He is praying for you. Palado Zaketa Manta Raba Kopas Teligadish. Zaketa Manta Raba Kopai Kosika Paradeshia. Ministo Robo Shantena Manta Raba Katoste Ligradesa. Marado Zaketa Baladusa. Let me pray for your breakthrough also. Palana Zaketa Manta Raba Du Zakita Baladush. This is grace. Okay. Jesus.
I release the anointing upon this man of God. I release the anointing. May the grace of breakthrough be upon his life. In Jesus' name. May the grace of breakthrough be upon his life in Jesus' name. Ziko shakata baladuza keta baladesh. Meika sata rabadusa paladesha. I heard the name Thomas. Do you have any connection with somebody called Thomas? Pala nozoi kasante raduza kita maragadesh. Igara dazante namanto robo zopika tarade. Iyamazoki shaketa manta raba kopa serida haze. Neiso tina manta raba ya kopa rene mazande na konsari brigadea. In the mighty name of Jesus. Karama deste liprahanta jikante radoza librigadea. Meiko zabala doza ketamanta raba. Thomas is just a friend now, many years ago. This is a young man, but he's many years ago. Mokosha katabaladusa. Lelizo kisha katamanta raba ya pastel gadus. To be specific, 5 years ago. Meiso kita manta raba ya kopastel gadesa. Merida zoki shakata maragadea. What do you see? See?
Yes, Daddy.
What do you see?
Mr. Bernard, I'm seeing something in the realm of spirit.
Mazo shaketa ba.
When my father speak about relationship, I saw a slim woman. I saw a slim woman.
Pelida gadosa keta balagadosh.
I saw a slim woman. Because you pray for God that He give you direction for that. But I saw a woman you know, and you think about, she's a slim one. I saw
Go deeper. Give him details.
she's just like a model one
Pelida gadushe kete.
among that, and you think about her.
Talama zokata manta raba ya kopastelidia. Tenima zoika sabrade.
But because you were not sure about her, I saw that woman. True. Okay.
True, true. Okay, go on, go on. Palado zaketa manta raba kota.
She's good for you.
Palado zeika santa raba kota balagadush.
You can marry her. You can marry her. And the grace of Lord will be seen in you both.
Neitha laba zokata baladesta lika soki shantera baya.
Because it's I know you know her, but is she doing business?
Tenia nanaste ligadoza antena manto robo zopikadish.
I hear something like business, business.
Piliba hazoku pakade. Gentila mazonda na makadoshia.
I hear something like business plan, business plan,
Bernard, can you type faster? Rabaya kozakateba ladush. Neizante rabai kopara masanta.
business plan.
Neizakita baradeste liprahadasha.
I saw also her in church.
Mazoki shaketa baladush. I just saw a woman in the church.
You saw.
Okay.
Okay.
Zekisha katabara.
That is how. She's when you meet her, she is a business woman.
Tanama Zokita. 4 weeks ago.
4 weeks ago.
Labazo kita baladusha.
That is the direction God gives you.
Lamazo kita manta raba kopa lede zekisha keta baladuza. I saw next year in February.
Prophesy that.
Next year in February, you will have a nice wedding. You are going to have a nice wedding. Palado zaketa manta raba kopia de haza kotana mantara bagadush. Leliko jikata mante raduzi kapai. Iribra hazo sokita manta raba ya kopridea. I have been watching her from far. Go on, man of God, go on. Propose, propose. Go on, propose. La koza keta baladu zaketa manta rabaya. And this will be a sign.
Jesus.
If you go and propose for her, she is going to turn you down for the first time. But continue pressing, continue, continue, continue pressing. Then after 2 weeks, she will give you a good answer. Balado zaketa manta raba kopale dehazo. Jekirando sokita baladea. That says the Spirit of the living God. Halado zaketa manta raba kopriadeaza. Likabashekete manta raba ya kopa selidai.
Please advise me on her skin color.
The one I'm seeing right now, the one I'm seeing right now is dark in complexion.
Yes. It's like a man.
It's dark in complexion. Paladeza iko zaketa manta raba kopradea. She's not a white lady. Balana zaiko zaketa maragadish. Rikubusa bagadus. Peliza geza kusha keta manta rabagusa keta. Iraseke shikata baladeza nia hazonta na manta rabaya. Nilizo kisha keta manta raba kupradeza keta baladesh. Yes, the one I'm seeing. I'm seeing something like that. But I mean, what can I say? The one you are talking about, she's Lebanese.
With long hair. Nywele ambazo hazijafungwa.
Lebanese?
Hapana.
No, I'm hearing the name Mary. Long hair. Lebanese. You know?
Miss Ajui jina lake hata.
I'm seeing right now. That Lebanese girl has his own boyfriend. He's got engaged. But there is this lady in the church. Bazoka shekete belida masokia.
Morablahana.
She has a skin like Indian girl.
Indian girl. Okay.
Pelima Zoika Shakata Manta Rabakatush. I heard your name, Mary.
Mary, but he don't know her name. Don't know her name.
But it's not that Lebanese girl. Pelibra Hanta Rabakatush. This is a black American.
Maybe he has to join the church. He has to join the church first.
Let me give you my number. Then we will talk more on WhatsApp. Padoza Keta Baladesha. I saw a black lady, a black American. I did a special
Offering.
Usilete.
Nataka ni reply.
Nataka tuachane naye.
Nataka kuna namba mwandikie.
Okay.
Alitoa sadaka ni ile ya 62.
Yeah, iweke na nani? Country code.
Hey. Country code.
I'm sending you my WhatsApp number. Madoza Keta Baladoza Kia Palama Zatela Desh.
Anasema
I did a special offering to God last time and today. Mariba hazo shekete belida maso tila bahaya. This Lebanese girl is got has his own husband. He has a boyfriend. He has a boyfriend. She has a boyfriend. Madela doza keta maragadosha kita baladesha. I saw a black one, black American. Can I repeat? To repeat what? To repeat what, man of God?
you want to repeat what?
To repeat what? Mazoki Shaketa Baladese Iprahada.
Wengine wanao pia wanaohitaji
So, to repeat what I just said. Okay.
I saw a lady very slim, dark in complexion. This is from America. It's an American. Kalezo Kisha Katabaladesh. My God. My God, let me pray. Jesus, lamezo kia katara madai. Ezinta na manta raga dose ikatabaladeshia.
Zikanta na
Leliko zikantena manta raba kopria de haza. Inameste liga doshia kanste libriade. Telibra hanta rada gadoshia kepredea. You are not sure. Palezo kisha kata balades daliblahada. Naiza tena manta raba kopriade satela bahai. I saw Atlanta, Georgia. Then I does see any black woman in church. Okay. Bernard, can we talk on WhatsApp? Message me on WhatsApp. I'll give you direction. Lete mwingine. Ndo mwisho.
Nani ambaye anahitaji unabii mahali hapa? Kama uko online na unahitaji unabii, kabla hatujatoka, kama kuna mtu anahitaji unabii mahali hapa, unaweza uka, if you need the prophet, just type prophesy prophet, just type prophesy. Unahitaji unabii, andika tu hapo tabiri mtu wa Mungu. Nimeshaituma namba. Alikuwa na
Okay, I will send again my number. That is my number. Idahosa Junior.
You don't see the phone number, but we post it 2 times.
Okay.
5. You can message on inbox.
Send me a message in inbox, then I will reply it. Nimechoka hivi. Na huko kuna mtu mmoja, na huko kuna mtu mmoja. Na huko kuna wangapi?
Nafikiri pia somo la leo.
Let me send you the number.
Huyu atakuwa labda yupo tayari.
Huh? Ukienda hivi itabidi tutoke out.
Kumtumia namba siri. Tukifanya hivi na reply hapo. Maana yake inakuja kwake. Sasa huyu atakuwa labda yupo serious.
Hebu mtumie namba huyo alafu tumalizie kuwaombea hao. Okay.
We have sent it.
Do you see now the number?
Idahosa Junior. Idahosa Idahosa Junior.
Ilazo kisha kataba.
Yes, hello.
Shalom.
Shalom, unaendeleaje mtu wa Mungu?
Shalom, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Uko vizuri mtu wa Mungu?
Niko vizuri.
Sawa. Una connection na mtu yeyote yuko Dar es Salaam?
Yes, ni wengi nao.
Una connection na watumishi wa Mungu wako Dar es Salaam?
Yes, na connection ndio.
Okay. Ila wewe hauko Dar es Salaam.
Mimi siko Dar es Salaam.
Kwa sababu nimeona connection kwamba una connection na watu wako Dar es Salaam. Alafu pia nikaona mafuta ya Roho Mtakatifu yanamiminika juu yako.
Yes.
Nikaona wito.
I receive.
Nikaona wito. Kuna habari kwamba Mungu amekuita?
Nishawahi kuambiwa, lakini mimi mwenyewe bado sijajua vizuri.
Ulishawahi kuambiwa?
Mimi mwenyewe sijajua vizuri, lakini nishawahi kuambiwa.
Ulishawahi kuambiwa. Paladuza keta baladib. Baadaye ninakuona ukiwa Dar es Salaam na ukiwa na kanisa. Maso kadabalakatush. Kwa sababu ninaona neema ya kufundisha kwako. Utakapokuja kuitika wito, ninaona neema ya kufundisha kwamba wewe ni mwalimu wa neno la Mungu. Alafu nakuona ukiwa Dar es Salaam una kanisa. Mungu amekuwa akisema na wewe toka zamani. Amekuwa akisema na wewe kwenye ndoto. Na hasa kwa habari ya ndoto ambazo zimeanza toka zamani, toka ukiwa mdogo unakuwa unaota ndoto. Ukiota ndoto lazima itokee.
Yes.
Ukiota ndoto lazima itokee. Paka kuna watu wakawa wanasema, huyu ndoto zake tuziangalie sana. Kwa sababu ukiota tu lazima ndoto ile itokee.
Yes.
Bwana amezungumza na wewe sana kwenye ndoto, na kwenye ndoto
Yes.
Bwana amekuambia vitu vingi kuhusu huduma, kuhusu ulishawahi kujiona unaombea watu mara nyingi.
Yeah, mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi.
Mara nyingi.
Yes, deeper.
Na kuhubiri, unajiona unahubiri.
Na hiyo swala la kuhubiri sasa hivi imeshafikia kipindi hata ukiwa unatembea hivi inakuja kama sauti, yani kama unahubiri fulani hivi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Kama unakuwa kama unahubiri. Kwa hiyo huo ni wito ambao uko mwishoni mwishoni kwenda kuitwa. Ndio maana nilivyokuona tu Idahosa Junior nikaona connection ya Dar es Salaam. Hiyo connection ya Dar es Salaam maana yake ni mpango wa Mungu kwamba Mungu akupe watu Dar es Salaam mapema ili baadaye utakapokuja baadaye Dar es Salaam usipate changamoto.
Amen. Amen. Amen.
Mungu anakutengenezea mazingira,
Amen.
anatengeneza njia. Lakini baadaye nikaona shule, nikaona matatizo. Ulikuwa unasoma Idahosa?
Mimi nilikuwa nasoma.
Unasoma?
Nasoma na bado naendelea kusoma, nasoma masters.
Unasoma masters.
Yes.
Niona shule hafu baadaye nikaona matatizo. I say, what is this?
Prophesy.
Deeper man of
Prophesy.
Paladoza keta baladusha. Unasoma masters?
Yeah, nasoma masters na hivi karibuni nategemea kuanza kufanya mitihani ya semester ya mwisho.
Unakaribia kufanya mitihani ya semester ya mwisho. Basi nitakuombea Mungu akushike mkono kipesa.
Amen.
Lakini pia nimeona changamoto shuleni. Nafikiri itakuwa ni masomo haya.
Prophesy.
GPA zote ziko sawa?
Mtihani mmoja semester iliyopita nilifeli mmoja wa financial management. Hasa nilikuwa najua maswali, nilifeli, lakini nilijua maswali yote, nikashangaa nimefeli vipi.
Ulifeli mtihani mmoja.
Kwa hiyo nikajaribu kuappeal, lakini naona kama imeshindikana.
Umeona kama imeshindikana. Okay. This is spiritual. Ni vita ya kiroho. Kwa sababu kuna kipindi unakuwa sasa hivi ukitaka ukisoma unakuwa unasikia umechoka na unasikia kusahau.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Hata nilikuwa nasoma.
Kipindi cha nyuma wewe ulikuwa na ufahamu wa ajabu. Ukisoma hivi, yani hata kama ukinapita kusoma unasoma tu namna hii, unaelewa kile unakotoka. Na kitu kikija ambacho umekisoma iwe kwenye kitabu iwe kwenye daftari, unakiandika kama kilivyo. Sasa hivi hiyo kitu imeshaanza, ni kama vile sioni, ila kuna mashambulizi ya adui. Kwa sababu nimeona shule alafu nikaona matatizo. Nikaona kama kitu kama mtu hayuko shule tena. Nikaona kama mtu hayuko shule tena. Maanake adui anachotaka usapu.
Yes.
Na sapu zije ziwe ngumu kuzireplace
Yes.
ili usigraduate na wenzako. Let me pray for you, nitakuombea. Alafu wakati naombea shule, Bwana ananiambia niombee pia mahusiano.
Yes.
Kalabashakatabaladusa, una mchumba?
Chumba bado na sijapata, lakini nashindwa kuchagua, wako wengi, nashindwa.
Shida kuchagua. Anachua bwana.
Wako wengi. Sijui upi.
Kwamba Mungu ameumba. Ukiangalia hivi Mungu ameumba. Ukiangalia hivi Mungu ameumba. Ukiangalia anachua na mambo ya ajabu sana.
Kila sehemu Mungu alichagua chuo.
Nataka nikuombee. Najua sasa hivi hauna mipango ya kuoa. It will take time. Ninaona miaka kama 5 baadaye. Kwa sababu mipango yako kwamba ukimaliza chuo, baada ya kumaliza chuo unataka kwamba ujijenge kidogo. It will take time.
Yes.
It will take time. Hiyo kitu haimo ndani yako. But ninaomba haya maombi yatabaki kuwa akiba, ili unapokuja kuanzisha jambo la namna hiyo usiende kwenye mipango ambayo ni ya shetani. Ukifeli kwenye kuoa ni bora, yani ni kama umefeli maisha. Na hapo kwa sababu pia naona kama marafiki, nikwambie kitu,
Bye. Yes.
hauna mke wako hapo katika watu waliokuzunguka. Endelea kusoma, maliza, maana ninaona muda, naona kama namba 5 inajiandika.